Haleluya. Ya kuihakiki wenyewe inaweza ikatupa nguvu ya kuendelea mbele zake. Sasa wakati tulionao au kipindi tulionacho ni kipindi cha kulipa gharama. Haleluya sana. Tukubali kulipa gharama. Ukubali kulipa gharama. Nikubali mimi kulipa gharama. Yaani maana yake nikubali kuendelea na Mungu bila kupoteza chochote, kwa gharama yoyote, kwa usumbufu wowote, kwa mapingamizi yoyote. Bwana apewe sifa. Ile hofu ya kufungwa, ile hofu ya kuchukuliwa, kukamatwa, hebu tuiweke mbali. Wakati fulani nafikiri ilikuwa tu ni ufahamu wangu kidogo kwamba labda kwa sababu ya mipango yetu kutokuwa mbele sana au kutokuwa minene sana ndio inapelekea tusiwe tayari labda. Bwana apewe sifa. Sasa kwa Mungu huku unaangalia watu ambao waliupindua ulimwengu, watu ambao waliutikisa ulimwengu, watu ambao walikuwa picha yetu, kwa sababu sisi hapa tuko hapa, kila mtu ana picha yake hapa. Haleluya. Kwamba wakati fulani tulikuwa na kale kanua tulikuwa tumeandika kwamba ilikuwa imeandikwa kwamba dunia itazizima kwa Injili. Amen. Na sisi tulikuwa tumechukua nia ile kwamba sisi ndio tutakaozizimisha dunia kwa Injili. Haleluya. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba Injili au kuzimisha Injili na malengo ya maisha haya huwa haviendanagi. Bwana apewe sifa. Unakuta kutumia nguvu kubwa kufanya vitu maisha haya, tufanye ili vitusaidie kumsogelea Mungu. Haleluya. Sio vile vitu ambavyo vitatusukuma mbali na Mungu. Vitusogeze, vitusukume. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa lakini tusiliache lengo. Lengo lisimame vile vile. Bwana apewe sifa. Wakati fulani tukiwa tunapita kwenye mambo inatulazimu kwamba hatuwezi kupita vyote viwili. Kuna maeneo kwenye imani, kuna maeneo yanatokea kwamba vyote viwili havipiti eneo hilo moja. Haleluya. Kimoja inabidi kibaki, kingine ndio kipite. Sasa kitu ambacho tusikiachie au tusielekeze ni imani. Bwana apewe sifa. Yaani hiyo tuishikilie kwa gharama yoyote. Hiyo tuishikilie kwa namna yoyote, kwa mapingamizi yoyote. Bwana apewe sifa. Kama baba yetu amesimama pamoja na kuondokewa na mtoto bado amesimama. Amen. Pamoja na hatari bado amesimama. Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba thamani ile, ukizungumzia watu ambao wameigharamia, hata hivi miongoni watu ambao wameigharamia sana. Haleluya. Huku mbinguni ambako tunazungumza kwamba tutaenda mbinguni, kuna madaraja. Bwana apewe sifa. Aliyozungumza mtumishi wa Mungu alisema kwamba kuna madaraja, yaani kuna hatua kwamba unafika mahali unasema kwamba hapana, mimi kwa nini kwa nimeishi mimi? Ngoja labda nimtafute mtumishi wa Mungu nje ndio nikae naye, tunafikiri ndio tukaendana. Yaani gharama zetu mimi na wewe ni kama vile zinaelekeana. Bwana apewe sifa. Lakini unakutana na watu wanakuambia mimi nilipoteza mtoto kwa ajili ya injili hii. Mimi nilipoteza mke kwa ajili ya injili hii. Mimi nilipoteza kazi kwa ajili ya injili hii. Alafu unakuta sisi hatujapoteza chochote. Bwana apewe sifa. Na hatuna sababu ya kupoteza. Na hata ikitokea mazingira ya kupoteza hatuko tayari. Bwana apewe sifa. Kwa unakuta huko mbinguni ambao unasema ni mbinguni, kwanza tunaweza tusiende. Alafu hata tukipewa bonus ya kwenda, tutakuwa wakiwa sana. Bwana apewe sifa. Ukiwa wetu unatokana na tuliyoyafanya, kwamba thamani ile, je, tumelipa zile gharama? Hebu fikiria nguvu pia alikuwa anahubiri mtu mbele ya watu kwamba mimi sio kufungwa, yani sio kufungwa tu, niko tayari hata kufa. Bwana apewe sifa. Na kwa sababu hiyo pia ilipelekea akafa kwa sababu ya Injili. Amen. Sasa swali linakuja kwamba sisi tutakufaje? Haleluya. Kwa sababu hata watu hata waliomuua wakati ule haina maana kwamba leo wapo. Bwana apewe sifa. Nao walishakufa, ila kila mtu anakufa sawa na kitu anachokipenda au anachofia. Bwana apewe sifa. Sasa mimi nitakuja kufia kwenye nini? Au wewe utakuja kufia kwenye nini? Haleluya sana. Lazima tuangalie kwamba kufa tutakufa tu. Hata tujiogopa kwamba sisi hatuko tayari kuingia kwenye hatari, tusije tukafa. Tutakufa. Tusiingie kwenye hatari tusije tukafungwa. Tutafungwa tu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu wako ndugu zetu ambao wako huko nje, nao wanafungwa vile vile. Lile gereza halijajaa waliofungwa kwa sababu ya Injili. Haleluya. Wengine wamefungwa mle sio kama wana makosa, wengine wamesingiziwa tu kabisa. Haleluya. Sasa sisi tukisema tumwachie Mungu, tutakuwa na haki gani